Tuna jambo letu na huyu ndio tumempitisha kuwa mgeni rasmi.
Tumeona umekutana na kiongozi wa kitaifa Patrick George Msafi. Pengine tutaka kujua ni kitu gani ambacho mlichonacho siku ya leo.
Mimi kwa majina ninaitwa Saila Hamisi Macheku. Katika kitengo cha michezo ni CEO ambaye ni mratibu mkuu ndani ya michezo watoto wenye vipaji. Lakini pia kwa siku ya leo tumekutana na comrade bingwa kabisa Patrick Msafi, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, kwa lengo moja la kuja kumuomba kuwa mgeni rasmi. Atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa kituo cha African Sport Youth Park kilichopo wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita. Halmashauri yetu ya Mbogwe tuko pamoja nayo, inatusapoti 90% kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto. Na mkuu wetu wa wilaya bingwa kabisa Sakina Jumanne Mohamed, na taarifa hii anayo na ametushika mkono 100%, tuko naye bega kwa bega. Alisema vijana tusipoe, na kweli sisi hatujapoa kwa ajili ya kujua kuifikisha Mbogwe inafika wapi.
Imekuwa kidogo ni jambo ambalo kwa Mbogwe ni la kwanza kufanyika kwa upande huo. Kwa lugha nyingine mnaunga jitihada za vijana katika kuhakikisha wanapata ama wanajiajiri katika engo ya michezo. Faida yake ni nini kwa watu ambao wangetamani kujua huu uzinduzi ulivyobeba taswira ya ukubwa mpaka kumleta mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kuja kwa mgeni rasmi? Pengine inaweza ikawa ni hamasa kwa vijana wengine waweze kujiunga na ama kuunga mkono hizo jitihada ambazo nyinyi mnazifanya.
Sawa, sisi faida yetu tuna faida kubwa na faida ni nyingi sana kuzielezea. Mpaka hivi ninavyokuambia, tulifanya mwezi uliopita, mwezi wa 10, kulikuwa na mashindano kule Arusha, na mpaka ninavyoongea katika vijana wetu hao tulionao wakuza vipaji, kati ya vijana 32 ni vijana wawili ambao sasa hivi wamechukuliwa kutoka wilaya hii ya Mbogwe kwenda Uturuki kwa ajili ya kuendelea na michezo.
Viongozi ni wengi, lakini mjumbe wa mkutano mkuu taifa amekuwa mgeni rasmi. Kwa nini mjumbe wa mkutano mkuu taifa na si viongozi wengine?
Tumeamua kumweka mjumbe wa mkutano mkuu taifa kwanza tukiangalia sera yake ambayo ni historia yake katika maisha yake. Mjumbe huyu ndugu Patrick Msafi aliweza kutueleza tukichukua historia yake ya nyuma kwamba mimi hata kipindi nina yeye kipindi anaanza kusoma kwa ajili ya elimu yake alisomeshwa na nguvu nyingi ya wananchi. Hakutegemea familia yake kwa sababu familia yake ilikuwa duni na ilikuwa haina uwezo wa kuweza kumuendeleza katika vipaji vyake vya elimu. Kwa hiyo ndugu Patrick Msafi yeye aliamua kusema, jamani, mimi kulingana na fadhila ambayo nimeipata katika kazi yangu ninaelekeza nguvu nyingi sana upande wa wananchi, kwa sababu wao pia kufika yeye halipo hapa, wao walichangia asilimia kubwa sana kwa ajili ya kumsomesha kupata elimu alionayo.
Ukiachana na Patrick George Msafi, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, viongozi gani wengine ambao wameweza kualikwa katika zoezi ama shughuli kubwa ya uzinduzi wa kihistoria wa aina yake katika wilaya yetu ya Mbogwe?
Kwanza kabisa tuliweza pia kumwalika Mheshimiwa Evaristi, lakini alitoa uzuru, alisema yeye yuko pamoja na sisi kwa ajili ya bonanza hili, atakuwa na uzuru wa kazi maalum. Kwa hiyo akaomba atatushika mkono kwa chochote ambacho atakachokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuna mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, mpaka dakika hii tuko naye bega kwa bega kwa ajili ya ugeni huu wa tarehe 30. Lakini pia tuna mkuu wetu wa wilaya ambaye yeye sasa ndiye amelichukua jambo hili kwa asilimia kubwa sana ndani ya wilaya yake ya Mbogwe.